Kutokea bungeni jijini Dodoma, bunge linaendelea na vikao vyake na ikiwa ni kikao cha 21 bunge la 12 na huu ni mkutano wa 7. Wizara ya Maji imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na wabunge wameanza kuchangia makadirio hayo, na hii ni sehemu ya mchango uliotolewa bungeni wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji.
Wa pesa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza. Naomba tu mtusaidie katika vile visima ambavyo tulivyochimba, sasa hivi mpango wa pili ni matenki, tupate fedha kwa ajili ya matenki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika muda wangu huu ambao nimepewa kuchangia, sauti yangu inaongea kwa unyonge sana kutokana na masikitiko ya wananchi wangu ambao tunawaboreshea maji. Ni wengi ni wakulima wa mpunga na miwa. Juzi tarehe 5 mwezi wa 5 walikaa katika vyama vyao wakaamua kuhusu maslahi yao ya miwa katika mikutano yao mikuu. Lakini jana nimepokea simu zaidi ya 50 wakiwa wanasikitika kuhusu maamuzi yaliyofanywa na serikali kuingilia maamuzi yao. Kwa kweli amenisikitisha sana. Nimetumia nafasi hii kusema ili serikali iliyokuwa hapa isikie, isaidie kutufuatilia. Kama tunaboresha maji, kama huku tunaendelea kuharibu na kuingilia shughuli za wananchi za uzalishaji, itakuwa tufanye kitu chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia muda wangu huu ili mawaziri na viongozi waliokuwepo hapa wasikie. Kwenye biashara, kwenye kilimo cha mua kuna shida kubwa sana. Naligusia hapa kwa sababu hakuna maana nyingine yoyote kama tunaboresha mambo ya maji kwa wananchi alafu wakulima kule wananyanyaswa. Jana kuna kiongozi wa serikali ameenda kuzungumza na wananchi, hawajafurahia maamuzi yao kata ya Sanje. Na kwa bahati nzuri nimeongea na Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Shigela, analifanyia kazi hili. Nimeongea na Waziri Bashe, analifuatilia. Jambo hili halijakaa vizuri na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hapa. Naomba kutumia nafasi hii wananchi wangu wasikie kwamba nimelisema hapa na tunalifuatilia. Tume zimeshaundwa kufuatilia jambo hili, lakini alifanyiwi kazi na tume zinafichwa fichwa taarifa, zinazushwa maneno ya uongo kujengea faida ya watu kunufaika na kilimo cha mua na sukari. Mambo haya ni kama yale yalitokea kwa Kasalali, mambo yale ni kama yanatokea hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetumia muda huo kuchangia Wizara ya Maji, kushukuru kwa miradi waliotuletea, lakini kwa kweli na masikitiko makubwa sana na kilichotokea jana, kwa mara ya kwanza kupokea mimi simu karibu 50 za wananchi wakilalamika wanataka kupanda mabasi kuja Dodoma kwa sababu maamuzi yao yamekiukwa. Lakini imani yangu ni kwamba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa watachukua hatua madhubuti za kuwasikiliza wananchi wale upya, kwa sababu sheria za ushirika wamefuata na taratibu wamefuata, lakini zimeenda zimetenguliwa. Naomba kuishia hapa, nashukuru sana.